Mimi nimekwambiaje? We njoo, mimi nina uwezo tukaenda mpaka uwanjani. Ukifika uwanjani namzungisha jifaa tu. Yesu unanijua zangu, narudi nyumbani kama kawaida. We njoo.
Vipi?
Niambie bwana.
Fresh inakuwaje?
Fresh.
Eh bwana, kule wapinzani washafika na team captain kanipigia simu kaniambiaje? Inabidi tuwahi tucheze mechi mapema, sio mwezi wa Ramadhani. Tuwahi kumaliza kila mtu akafuturu.
Na mimi mwenyewe niko nganga, yani wewe mwenyewe si unajua mwanangu. Ile nikienda mzee na dakika hivi na dakika hivi na dakika hivi mwanangu kuja hapa. Ah wewe. Unanijua zile zangu.
Ndio kipa anategemea ujue.
Ndio kila kitu. Haina shida.
Aya, poa.
Huyu ni baba. Mimi kama mimi hata mpira siendi kwa ajili yako. Mimi nakupenda baby, mbona uko hivi? Mimi nakupenda sana. Unajua wewe njoo, mimi nakuja Ramadhani njoo. Siku ile nimekuita njoo tuvunje jungu, umenikatalia. Leo nakwambia unaniambia hiyo ndio Ramadhani na Ramadhani nini? Sasa hii nyumba ya mzee nitakuachia. Huyu kakangu asikusumbue. Kwanza watu wenyewe tuko watu wawili.
Kibera.
Juma, nimekwambia mpigie Mwajuma.
Hakuna cha Juma wala cha nini, unaongea na Mwajuma, nini tatizo? Uongo gani huo? Nyumba mwachie mwanamke nyumba ya kwako hii? Kibera, muogope Mwenyezi Mungu. Ina maana kwamba unanizugazuga mimi ili mradi tukacheze mechi wewe urudi huko kufanya uzinifu, si ndio? Kwa sababu baba hayupo, kwa sababu mama hayupo. Sikiza nikwambie kitu. Huu mwezi wa Ramadhani mtukufu, imanan wa hisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Mimi sikuoni, baba hakuoni, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona na malaika wanakuona. Sasa mimi sitaki kusema chochote. Nitakuja nikupasue, nikuumize, sitaki kukuumiza. Namwachia Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu mwenye kukuhukumu wewe. Endelea baba. Si unafanya uzinifu, endelea.
Sikiliza nikwambie Mwajuma, sawa? Unanipigia simu kila muda, nakwambia usinipigie simu tujizuie huu wakati wa Ramadhani. Katafuta tu kuwapigia Mwajuma, mimi unaniharibia somo yangu.
Asante kwa kutufanya namba moja TV YouTube kwa video zaidi. Subscribe.